Yehova uliye Bwana na Mungu, litukuzwe, lihimidiwe, liinuliwe jina lako takatifu. Unayestahili kutukuzwa, tunakutukuza. Unayestahili kuhimidiwa, tunakuhimidi. Unayestahili kuinuliwa, tunakuinua. Ndiwe Alfa na ndiwe Omega, wa kwanza na wa mwisho, na ndiwe kila kitu katika safari ya maisha yetu. Jina lako lihimidiwe kwa jinsi ulivyo. Jina lako litukuzwe kwa yote uliyoyatenda. Jina lako lihimidiwe kwa yote yaliyo katika makusudi yako kututendea. Jina lako litukuzwe. Hii ni jioni yako kwa mara nyingine. Uifanye kuwa jioni itakayokutukuza tena kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Gusa maisha yake katika kiwango cha uhitaji wake. Wewe unayelipeleka neno likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu, lipeleke tena neno lako jioni hii ya leo, lipeleke hata iwe ya kwamba kila asikiae akaondolewe kutoka katika kila namna ya maangamivu katika kila eneo la maisha yake. Acha mguso wa mkono wako usiokuwa na umbali uwe juu yake sahihi. Katika wewe Bwana akaone nuru, katika wewe Bwana akapate wokovu, katika wewe Bwana akapewe uzima, katika wewe Bwana akapewe kuinuliwa kwa daima. Kilele cha yote, e Bwana, wewe uliye Bwana na Mungu, uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Hali kadhalika hujaachwa nje wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa ENCC Mji wa Bwana Facebook na Hebron Media kwa wale wa YouTube. Ndivyo unavyoweza kuwa connected katika website yetu na katika platforms nyingine zote ambazo unaweza kupata mahubiri haya na mengine mengi ya yale ambayo yametuhudumia na kugeuza maisha ya watu katika vipindi vyetu vilivyopita. Ni uzuri ulioje wakati Mungu anapotukutanisha kila siku ya Ijumaa katika muda kama huu kwa nguvu katika neno, kwa kuwa neno la Mungu lina nguvu hata kuivunja na kuipondaponda mifupa na kugawanya mafuta yaliyo ndani ya mifupa na kutenga kati ya nafsi na mwili na roho. Ndivyo maandiko yatuambiavyo, neno lake ni kama moto, naam, ni kama nyundo ivunjayo vipande vipande. Ni kwa mlindimo wa nguvu ya neno lake unaoivunja miamba, unaovunja mierezi ya Lebanon. Na sauti yake Mungu i juu ya maji mengi. Kwa hivyo na hakika kabisa ya kwamba bila kujali ya kwamba ni dhoruba ya namna gani inayokukabili jioni hii ya leo, kuingia kwa neno lake huleta nuru, na nuru hii ikakupe wewe kuona wema wa Mungu pande zote za maisha yako. Utafanya vema kabisa ukiwataarifu watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako kwamba Bishop Manasse yuko hewani saa hii na Praise Power Radio. Wafungulie Praise Power, nawe utakuwa tayari kugeuza maisha ya mtu katika umilele wake wote, kwani tunaponena redio tunanena redio katika namna ya wanadamu, Lakini saa hii redio imekuwa madhabahu, na madhabahu huwa inakuwa ni ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo njoo katika ushirika huu, na yale ambayo hayawezekani kwa mkono wa mwanadamu yakawezekane kwa Mungu. Hali kadhalika wewe ambaye unanifuatilia kupitia social medias, tenda yale yale yatakayofanya baraka ya Mungu isiyaepuke maisha yako. Share, comment, like. Mungu mwenye enzi anapotazama kwamba umesubscribe, umelike, umeshare, kama neno share lilivyo, fungu lako lisikuepuke wewe. Kwa kadri ambavyo una share ya ufalme wa Mungu, share yako iwe salama kabisa. Mungu ametupa mtiririko wa series kadha wa kadha kupitia Nguvu Katika Neno ambazo tumekuwa tukiziendea katika majuma kadha wa kadha. Na juma hili Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu kunena na watu kile ambacho ninakiita roho zinazofuatilia maisha ya watu, yani the monitoring spirits. Monitoring spirits zitengwe na maisha yako tangu jioni hii ya leo. Hili ni tatizo kubwa katika maisha ya watu, katika maisha ya mtu mmoja mmoja, katika familia, katika kazi za watu, biashara za watu na hatima za watu kwa ujumla wake. Kama ambavyo mataifa huwa wana hofu kubwa kwa ajili ya watu wanaoitwa mamluki. Mamluki ni mtu anayeingia katika taifa, anajifanya kwamba ni mzalendo katika taifa hilo, anajifanya kwamba yeye anataka ustawi wa taifa hilo, naye amecamouflage kwa namna ambayo hakuna awezaye kujua kwamba huyu ni msaliti anayepeleka habari mahala pengine kwa maangamivu ya watu wa taifa hilo. Ndiyo maana wakati wowote mtu wa namna hii anapopatikana katika jamii ya taifa la watu wowote, humtambua mtu huyu kuwa ni adui ambaye hawawezi kumbeba kiwepesi. Na hivyo basi, tunaponena habari ya the monitoring spirits, tunanena aina ya wajumbe wa shetani ambao wana mafungamano na shetani, na kule kuwa na mafungamano na shetani na mafungamano na kuzimu na mafungamano na ufalme wa giza, wanakuwa na mafungamano nawe pia, na kwa sura hiyo huleta madhara makubwa katika maisha yako. Mengi yanataabishwa, hayawezi kutimiza hatima yake kwa sababu tu ya the monitoring spirits. Nisome maandiko kisha nitakueleza mambo 10 ambayo ndiyo hasa kazi au jukumu la hizi roho tunaita monitoring spirits, na kisha nikueleze mambo matano ya njia ya kutokea kabla sijaomba pamoja nawe. Zaburi sura ile ya 64, nalenga mstari ule wa 5 na wa 6, lakini tazama kuanzia mstari wa kwanza maandiko yanenavyo: Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui, unihifadhi mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Tazama ule usemi ni shauri la siri la watenda mabaya. These are evil counsels of the evildoers. Ni shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekezea mishale yao maneno ya uchungu, Wapate kumpiga mtakatifu mkamilifu faraghani. Kwa ghafla humpiga, kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakayeiona? Huu ndio mstari wa 5. Wanakuwa hodari katika kutenda mabaya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakayeiona mitego yetu? Hutunga uovu, husema, tumefanya shauri lililokamilika. Na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Hii ni karakta ya the monitoring spirit. Roho inayomonita inafuatilia maisha ya mtu, inakuwa na agano na mashauri ya pamoja, inakuwa imefunga moyoni mwake kwa nadhiri na kwa kiapo kwamba haya tunayoshauriana ya kumwekea mtego, hapana atakayetoa siri hii. Hesabu, kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 23 na mistari mitatu, 20, 21 na 22. Maandiko yananena habari ya mjumbe ambaye ni nabii wa kipepo aitwaye Balaamu, ambaye alikuwa akioperate chini ya kongwa la the monitoring spirit. Mstari ule wa 20, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Weka uzingativu wa tukio hili la Balaamu na Balaki. Wakati Balaki mfalme wa Moabu amemkodisha Balaamu nabii wa kipepo ili kuwalaani Israel. Israel hawakuwahi kujua kwamba wanatafutwa na madhabahu na waganga na wachawi wa Moabu. Wao wako jangwani, wanaendelea na safari yao, wanalala, wanaamka, wanakula, wanakunywa, hawajui kwamba kuna mtu anatumia macho yake kuwatazama jinsi walivyokaa, jinsi wanavyolala, jinsi walivyopanga hema zao. Anainua madhabahu, anawatazama, anasema nitawapiga kwa laana, watakauka jangwani, hawatavuka mstari ule. Hii ndiyo karakta ya roho inayokufuata, na ubaya wa jicho linalokutazama halikutaarifu kwamba linakutazama wewe. Ajuae kwamba anakutazama ni yule akutazamae. Na kwa sura hiyo hujiwekea misingi iliyo imara kwamba ikiwa unajua kuwa unafuatiliwa au hujui kuwa unafuatiliwa, monitoring spirits hazijali kwamba uko aware au la. Wao wanachojali ni kuona ya kwamba yale unayootea ndoto kwamba yangekuwa ni mambo uliyotazamia yatendeke juu yako, hayatatendeka. Hatima unayoiotea ndoto haitatimia. Zaburi sura ile ya 37 mstari wa 32 na wa 33, maandiko yananena kitu kinachoweka nuru zaidi kuhusiana na the monitoring spirit. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha.
Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamhukumia adhabu pale ahukumiwapo. Tazama, Mungu hapa ananena, mtu asiye haki, mtu mwovu anamvizia mtu mwenye haki na kutafuta tafuta, anauliza uliza habari, jinsi gani nitampata huyu, siri ya nguvu zake ni nini? Kutafuta tafuta habari ndiyo kazi ya mpelelezi, ndiyo kazi ya mamluki, ndiyo kazi ya the monitoring spirit. Huyu mtu kwa nini saa hii hali chakula? Je, anafunga? Huyu mtu akienda njia hii huwa anaenda wapi? Ni kwenye madhabahu? Huyu mtu kwa nini anaonekana kuwa ni mtu halali usiku kucha, ana ushirika na Mungu mwenye nguvu kuliko sisi? Wanatafuta tafuta habari, na maandiko yanatuambia hapa kwamba Mungu hawezi kuwaacha wafanikiwe katika hukumu yao wakati wanapomhukumu mwenye haki. Mungu huyu na ahimize kikombe cha haya, nayo yatendeke juu ya maisha yako, ya kwamba kila jicho linalokufuatilia lenye nia ya kutenda madhara, jicho hilo kamwe lisione kufanikiwa katika nia yake ya udhalimu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na andiko la mwisho kabla sijakueleza point za yote yanayohusiana na topic hii ya leo, Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mmekwenda kuuliza kwa Baal-Zebub mungu wa Ekron? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kitanda kile ulichopanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka, wale wajumbe wakarudi, wakamwambia mfalme wao, akawauliza, mbona mmerudi? Tazama kile ambacho mfalme Ahazia alikuwa anajaribu kukitenda hapa, mfalme wa Samaria alikuwa anajaribu kukitenda hapa, ni kwenda kuuliza katika ubashiri wa roho zile za kipepo ambazo jukumu lake zina monitor maisha ya watu kuona nini kinaweza kuwa kinajiri kesho. Na Mungu wa mbingu akamtuma Eliya kukutana na wajumbe hawa ili kuwaonyesha ya kwamba yuko Mungu aliye juu ya miungu yote, yuko Mungu aliye juu ya mapepo ya utambuzi, bila kujali ya kwamba hao waitwao miungu wanaweza kukushawishi na kusema nini. Yesu Kristo ndiye msemaji wa mwisho. Asemapo ndiyo, hakuna wa kusema hapana, na asemapo hapana, hakuna asemaye ndiyo. Yeye afunga wala hapana awezaye kufungua, naye anafungua wala hapana awezaye kufunga kinyume naye. Jioni hiyo leo akufiche chini ya mbawa zake, nawe ukaone kupata kimbilio. Wanatenda kazi kupitia nini? Hawa tunaowaita monitoring spirit, yani roho zinazofuatilia maisha ya watu. Jambo la kwanza ni kupitia uaguzi, yani divination.
Hali ya kufanya uaguzi na maanisha kufanya uganga kwa namna ya ubashiri. Pili, wanafanya kazi kupitia nini? Hii zinafanya kazi kupitia nini? Roho hizi zinafanya kazi kupitia manuizo, yani satanic enchantments. Manuizo ni pale ambapo maneno ya kinywa cha mwanadamu yananena na uumbaji ili uumbaji kufarakana na maisha ya mtu. Yananena na miti na wanyama na wanadamu na barabara na magari na vyombo vyote vya moto, yananena na hewa, yananena na maji, yananena na moto. Kwa hivyo maneno yote ya manuizo yanayonena na vitu vilivyoumbwa ili vipambane na maisha yako, hizo ndizo tunaita enchantment, yani manuizo. Monitoring spirits zinatenda kazi kupitia manuizo. Tatu, monitoring spirits zinatenda kazi kupitia kile tunachokiita mwito wa kipepo katika madhabahu au mahakama za kipepo, yani the evil summons. The evil summons au mwito wa kipepo. Mara nyingi unaponena kwenye series za maisha yako na ndoto zako, utaona umetokea kwenye baraza ambayo huelewi na wanakuhukumia adhabu, au unakamatwa na polisi wa kipepo, unapelekwa kwenye mahakama ya kipepo, nawe unawekwa kwenye mazingira ambayo unakuwa na hatia ambayo huwezi kutoka. Na unapopewa mwito huu, adui anakuwa ameandaa mitego ya kutosha kukutia hatiani, ili uishi ukitazamia rehema za shetani ambazo hazitakuwako milele. Na nne, wanatenda kazi kupitia nini? Ni kupitia roho za mizimu. Hapa ni pale wanapofanya consultations kwa kuuliza roho hizo za ubashiri na mizimu, kama ambavyo mfalme huyu wa Samaria katika Wafalme wa Pili sura ya kwanza anachokifanya, kwenda kuuliza roho za mizimu kwamba nini kinajiri, nini kinaweza kuwa kinafuata. Hawa wote ni mateka, hawa wote wamefungwa, hawa wote wamechukuliwa katika utumwa ambao hawawezi kujua kesho yao inakujaje. Ni mambo gani ambayo ndiyo hasa jukumu la hizi roho tunaita monitoring spirit? Zinafanya nini katika maisha ya watu? Jambo la kwanza, zinatafiti na kuijua hatima yako ili kuiangamiza. Zinatafiti na kujua hatima yako ili kuiangamiza. Hapa ndipo unapokutana na maisha ya mtu akiwa bado mtoto mchanga, kama alivyokuwa Yesu Kristo. Herode akajua kwamba kuna mtoto atakayekuwa mfalme, atakayetawala, aangamizwe kabla hajafikia popote. Hapa ndipo unapokuta wengi tumezaliwa katika tumbo lile lile la mama yule yule, lakini tazama namna ambavyo huyu mmoja ndiye aliye na vita iliyo kubwa kuliko wale wengine wote. Hapa ndipo unapokutana maisha ya mtu ambaye anatoka mbali, anafika katika wakati wa mchana mkamilifu wa maisha yake, na maisha yake yanazimwa kwa ghafla kama taa iliyozimwa. Mungu huyu aliye Alfa na Omega, na awe Mungu atakaye kutetea wewe na kila namna ya shauri la waovu, kila namna ya shauri la waovu, kila namna ya monitoring spirits ziwe zimezimwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la pili, wanafanya nini hawa monitoring spirits? Ni pale ambapo kile wanachokifanya ni kutafuta yale ambayo ndiyo milango iliyo wazi katika maisha yako. Wanatafuta fursa ambazo Mungu amekupatia, wanazichunguza zile fursa na mipango ambayo Mungu anayo, makusudi yale ambayo Mungu yuko nayo, ili wapate kuyaangamiza, kuyaharibu. Mara zote yale yaliyo ya thamani huwekwa mahala pasiri. Yanapokuwa sirini, ndivyo ambavyo Mungu anakutendea kwa fadhili zake. Yanapokuwa sirini, ndivyo ambavyo Mungu anawashangaza hao wanaochunguza chunguza habari za maisha yako. Tatu, roho hizi huwa zinafanya nini katika maisha ya watu? Huwa zinawatesa, zinawagandamiza, zinataabisha afya za watu, biashara za watu, juhudi unazozifanya katika kila eneo la maisha yako, na kusambaratisha kabisa yote ambayo ni juhudi za kuinuka kwa maisha yako. Hii huyafanya maisha ya mtu kubaki kuwa na uchungu kwa sehemu kubwa ya maisha yake. Maisha yako yanabaki yakiwa na uchungu, maisha yako yanabaki yakiwa na huzuni, maisha yako yanabaki yakiwa na hali ya kuchanganyikiwa, kwa sababu tu kumekuwako na hii roho inayomonita maisha yako. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia, na awe ndiye Mungu atakaye kutetea, kupigania na kuwa jawabu la hakika juu ya maisha yako yote. Nne, zinafanya nini roho hizi? Ni pale ambapo zinawavuvia watu kufanya maamuzi ya mambo yatakayofanya mioyo ya watu kufadhaika, wafanya watu kufanya maamuzi yatakayofanya kuwa wawe wameamua mambo yatakayoleta machungu katika maisha yao. Na mara wanapokuwa wamefanya maamuzi ya makosa makubwa katika maisha yao, maamuzi haya yawe ni mkwamo, yawe ni kizuizi, yawe ni hali ya kufunikwa na giza ambayo yatawafanya waishi maisha yao yote wakiwa na jeraha na maumivu na hali ya kushindwa kujisamehe na hali ya kujua kwamba maisha yao yameshaharibika na hawajui jinsi gani wanaweza wakarejesha tena, iwe ni miaka, iwe ni mahusiano, iwe ni thamani za mali na fedha, iwe ni thamani za vibali na afya, vyote vikiwa vimepotea katika kiwango kile. Ni mtu ambaye amefanya makosa makubwa kwa uvuvio wa roho hizi za uovu, naye anabaki akiwa anahuzunika, akiwa hajui atendalo. Ni nani mtu yule awezaye kuinuliwa kutoka mavumbini, kutoka jaani, kama Mungu tu hayatendi haya? Pengine nanena nawe, maisha yako yako katika hali hii. Umefika mahala ambapo ni kwa mikono yako umevuviwa na roho hizi za uovu, umeyavuruga maisha yako mwenyewe. Katika madhabahu ya msalaba, Mungu amekusudia kuwapa watu fursa nyingine. Amekusudia kuyafanya upya maisha yako. Amekusudia kukuganga na kukuinua. Amekusudia kugeuza umateka wako ili apate kukupatia ukombozi mkamilifu. Jambo lile la tano, hizi roho tunaita monitoring spirits zinafanya nini katika maisha ya watu? Huwa zinawavuvia watu mioyo itakayowafanya watu hawa kusimama kinyume na Mungu. Hapa ndipo unapokutana na watu ambao hawana sababu yoyote, wanampinga Mungu, wanasimama kinyume na chochote kinachomhusu Mungu. Watasimama kinyume na wahubiri wa Injili, watasimama kinyume na wanaotoa kwa ajili ya kusapoti ufalme wa Mungu, watasimama kinyume na kila institutions ambazo zinamleta Mungu kwa wanadamu. Wako tayari kutumia gharama za fedha zao kwa gharama yoyote kumpinga Mungu. Wako tayari kutoa hata uhai wao ili kuyapinga yaliyo ya Mungu. Wako tayari kuuliza kila aina ya ngome za kipepo na giza ili tu kuvuruga mipango na makusudi ya Mungu katika maisha ya wanadamu. Ni nini haya yote? Ni kwa sababu watu hawa wamevuviwa na roho hii ya kipepo tunayoita monitoring spirit ili wampinge Mungu. Mungu huheshimu moyo uliovunjika na kupondeka. Moyo huu ananena ya kwamba kamwe yeye hatoudharau. Jioni hii ya leo, unapoisikia sauti hii ya nguvu katika neno, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Acha moyo ule uliopondeka uguswe na Mungu jioni hii, na maisha yako yapewe mwelekeo ulio mpya. Jambo la sita, monitoring spirit huwa zinawavuvia watu uvuvio wenye kupotosha, ili watu hawa wafanye maamuzi yasiyokuwa sahihi. Hapa ndipo unapokutana na mtu ambaye anaoa na kuolewa na mtu ambaye ni mjumbe wa shetani. Unaoa na kuolewa na mchawi, na wale ambao ni malaika wa Mungu wa msaada wako unawapinga na kuwakataa. Ni pale unapofanya uamuzi usiofaa, pale unapopambana na wale ambao wamekubeba kwa miaka mingi, wamekutakia mema, na wewe unajua kuwa wanakutakia mema, wamelipa gharama kubwa ya maisha yako, karibu 85%, 95% au hata 100% ya maisha yako. Kama Mungu hakuwatumia hawa, maisha yako yangekuwa si lolote, si chochote. Lakini tazama kile ambacho uvuvio wa kipepo unakuja juu yako. Kila kilicho ndani yako kinapambana nao, kinakataa kuhusiana nao. Jua wewe ya kwamba ajenda ya roho hiyo ni kuangamiza maisha yako, wala si usalama wa maisha yako. Pale unapojua watu hawa wana nuru na kila kitu ndani yako kinawakataa, basi jua ya kwamba unachokihitaji hapa ni kuikataa roho hiyo. Jisahau mmoja wa kina mama ambaye alikuwa anatokea katika jamii ya Kiislamu alipokuja kanisani kwetu kwa mara ya kwanza siku hizo, alikuwa na kila aina ya vita ya makabiliano ya nguvu za giza na ufalme wa kuzimu. Anasema alikuja akiwa na kiu ya kupokea, akakaa kwenye viti vya mbele kabisa ili aweze kupokea. Na akiwa amekaa pale, anasema ibada ikiwa inataka kuanza, kuna roho ndani yake inampigia kelele ikimwambia, kimbia kutoka mahali hapa sasa hivi utakufa. Kimbia hapa, sio mahala salama. Na yeye anaijibu hiyo roho, kama nakufa nifie hapa hapa, sitoki wala nini, mbona ndugu zangu wote wameponea hapa. Na ndivyo ambavyo ibada ikiwa haijaenda mbali, nguvu zile za mapepo zilisambaratishwa zikatoweshwa, naye akawa amefunguliwa mara. Na nena na maisha ya mtu ambaye sauti inayokuvuvia, sauti inayonena nawe, mawazo yanayotawala fahamu zako ni mawazo yale yanayosema fanya maamuzi yasiyokuwa sahihi juu ya Mungu wa kweli, Yesu Kristo wa msalaba, Yawe Mungu muumbaji. Kataa mawazo hayo, nena lililo sahihi. Nenda mahala pa madhabahu ya Mungu aliye hai. Acha iwe ya kwamba siku hii ya 22 ya mwezi wa Julai, mwezi wa 7, Mungu huyu akupe wewe nyakati zitakazokuwa za furaha na shangwe kwa maisha yako kugeuzwa katika umilele wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la saba, roho hizi zinafanya nini katika maisha ya watu? Roho hizi zinachukua mateka maendeleo, ndoa na kila aina ya miradi ya yaliyo mema ya maisha ya watu na kuisambaratisha. Zinachukua mateka ustawi, yani maendeleo, ndoa za watu na kila miradi ya yaliyo mema ili kuisambaratisha. Wakati yaliyo mema yanakuwa arrested, yanakuwa yamechukuliwa mateka kutoka katika kambi ya the satanic monitoring spirits, maisha ya mtu yanabaki katika hali ya mkwamo kwa muda mrefu. Ndoa ya mtu inabaki ikiwa katika hali ambayo ipo lakini ni kama haipo. Maisha ya mtu katika maeneo mengine yoyote ya miradi yake yanakuwa ni maisha ya mtu yaliyochukuliwa mateka. Unafanya juhudi kubwa, lakini unapata matunda kidogo. Tunaita unafanya kazi kama tembo, lakini unakula kama sisimizi, kama mchwa. Maisha yako unaishi ukiwa unatumia juhudi kubwa, lakini miaka inakatika nawe hauna chochote cha ushuhuda kwamba haya na haya ndiyo miaka hii ya taabu yako iliyokulipa. Mungu huyu na aingilie kati, ageuze umateka wako kama alivyogeuza umateka wa Ayubu. Maisha yako yapewe ushuhuda ulio mpya, yapewe mwelekeo ulio mpya, yapewe mguso utakao kuganga, kuinua na kugeuza umateka wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nane, monitoring spirits zinafanya nini kwa maisha ya watu? Zinawawekea watu alama au muhuri ili watu hawa wabebe utambulisho utakaowafanya wavutie mashambulizi ya shetani, chuki zisizokuwa za sababu, kukataliwa na hali ya kuchanganywa na mambo mahala popote ambapo watu watawaona. Mara zote roho hizi zinapoweka alama au mihuri, chapa au nembo juu ya mtu, mtu huyu anavutia mashambulio ya kipepo, yani demonic attacks. Anakuwa anavutia chuki isiyokuwa na sababu, yani watu ambao umewapenda, umewatendea mema, umeishi nao vema na hauna hatia yoyote kwao, kwa kweli wana develop hali ya chuki ile ya ukomo na isiyokuwa na sababu zozote za msingi. Ndivyo inavyovutia roho ya kukataliwa juu ya watu, na hali kadhalika inamfanya huyu mtu ajikute kuwa anakutana na watu wasiokuwa sahihi tu katika maisha yake. Baraka iliyo kubwa kabisa ambayo Mungu huweza kumbarikia mwanadamu yoyote ni wakati Mungu anakubarikia na baraka ya watu wa heshima na hadhi, watu waliojawa na vipawa, karama, hekima na roho ya ufahamu. Mungu alipotaka kubarikia ulimwengu wote alimuinua Ibrahimu, na Mungu alipotaka kulikomboa taifa Misri alimuinua Musa. Mungu anapotaka kuokoa ulimwengu wote anamleta Yesu. Mungu anapotaka kufikia ulimwengu wa mataifa yote anamtuma Paulo. Hapa ndipo unapotambua ya kwamba Mungu akitaka kukubariki atakuletea watu katika maisha yako, na watu hawa watakuwa ndio watu watakaogeuza kila kitu kinachohusu maisha yako. Na hali kadhalika shetani akiwa katika wakati anataka kuangamiza maisha ya mtu awaye yote, anamtumia watu. Kwa hivyo watu wale watakaovuruga maisha yako ndio wanaoambatana na maisha yako. Watu wale watakaokuletea machungu ndio wanaoambatana na maisha yako. Watu wale watakao kudhihaki katika wakati wa huzuni yako ndio wanaoambatana na maisha yako. Jua kwamba satanic monitoring spirits ziko kwenye operations za maisha yako, unahitaji ukombozi wewe. Jambo la tisa, wanafanya nini hawa wajumbe wa kipepo tunaowaita satanic monitoring spirits? Ni pale ambapo wanawaloga watu na kuwafanya watu watafute msaada mahali pasipokuwa sahihi. Ulogi ni nini? Ni kila aina ya satanic manipulations zinazovuruga ufahamu wako ili uishi ukitafuta msaada kutoka Misri. Maandiko yanaita msaada usiokuwa sahihi ni msaada unaotafuta kutoka Misri. Kwa nini kama tumbo lako halipati watoto usiende mahala pa madhabahu, usije mahala tutakapoomba Mungu afungue tumbo lako uwe na watoto? Kwa nini mtu huyu anakuambia twende mahala fulani kwenye madhabahu ya kiganga? Kwa nini mtu huyu ambaye anataka upate kazi anajifanya kama anataka kukusaidia, lakini hana ajenda nyingine yoyote zaidi ya furaha yake kuona ya kwamba amekunajis tu? Kwa nini? Kwa nini uwe ni mtu ambaye mara zote unasukumwa kwenda kutafuta msaada mahala pasipokuwa sahihi, na msaada huu anaoutoa shetani unakuwa ni chambo cha shetani, ndani yake kuna ndoano, na akiisha kukunasa, furaha yake ni kuona umekatwakatwa vipande vipande na umekangwa, na habari yako iwe imesahauliwa katika bahari ya maisha. Jioni hii ya leo, Mungu mwenye kuongoza aongoze miguu yako, aongoze mikono yako, aongoze fahamu zako, aelekeze macho yako, aelekeze masikio yako. Nenda mahala palipo sahihi ili upewe msaada ulio sahihi. Na jambo la mwisho, kazi ya monitoring spirit ni kuinua kiwango kikubwa cha ufukara, kuleta mateso, hali ya maisha magumu na kila namna ya matatizo. Kuna roho ambayo tunaiita roho ya nyika na jangwa, roho inayofanya maisha ya watu kuwa maisha magumu na kila namna ya matatizo. Wakati maisha yakiwa na ufukara mkubwa, ndivyo maisha haya yanakuwa na mateso ya magonjwa yaliyo mengi. Maisha yanapokuwa na ufukara ulio mkubwa, ndivyo kunavyokuwa na vita na mapambano hata ya ndugu kwa ndugu. Kwa nini wewe na ndugu yako hampatani leo hii? Kwa sababu tu ya ufukara. Ndiyo, ufukara, ile iliyoitwa mirathi ya ndugu yenu ambaye hayuko hai. Mnapambana, mnamalizana, mnauana, mnatafutiana kila aina ya uchawi na kila aina ya mapanga. Taabu ni nini? Ni ufukara. Unatazama baadhi ya vita, hata vita vile vinavyoitwa vya wenyewe kwa wenyewe huku Afrika, sehemu kubwa vitachangiwa na aina ya watu wanaotafuta madaraka ili wawatawale na kuwamiliki wengine, ili iwe nini? Ili kile kilicho kidogo kiingie kwenye mifuko ya wachache na wadumu wakiishi kwa dhuluma juu ya wengine. Ufukara. Kama Mungu tu angewapa hazina zilizo za kutosha Naye Mungu akainua kiwango cha maisha yenu, akafanya maisha yenu yasiende kwa ugumu. Nataka niamini ya kwamba kiwango cha wale wenye roho za husda, roho za uchungu kwa sababu ya kutumiwa na shetani kingepungua. Unafanya nini ili kuondoka mahala pa majanga ya roho ya kutawaliwa na roho inayofuatafuata maisha yako? Jambo la kwanza ni lazima uwe rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu, tubu dhambi, uovu na kila namna ya hatia unazozijua na usizozijua. Mungu ni Mungu ambaye anajitambulisha kuwa ni Mungu mwenye haki. Kamwe hawezi kufungamana na asiye haki kama mwenye haki, kwa kuwa ile haki yake inadai amlipe mwovu sawasawa na uovu wake, na amlipe mwenye haki sawasawa na haki yake. Na wewe ukiwa mwovu ambaye hujapata upatanisho, hakuna reconciliation, hakuna kile tunachokiita atonement katika semi za kithiolojia, wewe ni mtu unayestahili ghadhabu ya Mungu, unastahili mauti, unastahili moto. Na kwa sura hiyo, monitoring spirits zinapokutafuta zinakuja zikiwa kifua mbele, zina haki yake juu yako. Geuka jioni hii ya leo, tubu. Na toba huwa inamaanisha ni mtu aliyegeuka, alikuwa na mwelekeo huu, amegeuka kwenda mwelekeo huu. Sio kusema maneno ya sala fulani alafu maisha yako yanaendelea kwenda na mwelekeo ule ule. Hiyo sio toba. Unatubu ukimaanisha jambo hili nimeliishi miaka hii yote, kuanzia leo nimegeuka, sitaliishi tena. Hapo kwanza nilikuwa mlevi, silewi tena. Hapo kwanza nilikuwa mwasherati, siwi mwasherati tena. Hapo kwanza nilikuwa mwongo, si naondokana na uongo. Hapo kwanza nilikuwa mchawi, nimeacha uchawi kabisa. Hiyo ndiyo sauti ya toba ndani ya mtu. Mungu huyu akusikie moyo wako wakati unapoinua sauti yako kwa toba ya kweli. Jambo la pili, kuna maombi ambayo unahitaji kuomba, na tunaomba huku kanisani tunaita kuyapiga na upofu macho yao. Silaha kubwa anayoitumia monitoring spirit ni macho yake. Ndiyo maana mtunga Zaburi anaomba kwa uchungu, sawasawa na maneno yale aliyoomba Elisha akisema, uwapige e Bwana, wapige na upofu na kusihi, macho yao yasione, waende mchana kama kipofu wapapasavyo nyakati za usiku. Hii inamaanisha nini? Mungu akipiga giza macho ya hao wanaofuatilia hatua zako, hawatajua tena uko wapi, hawawezi kujua tena unafanya nini, hawawezi kujua tena mwelekeo wa yale unayoyaendea ni upi. Saa hiyo, kwa ombi hilo tu utakuwa ni kama umepata nusu ya ushindi wa yale unayoyahitaji kuyapokea. Tatu, unafanya nini sasa? Unasimama kinyume na lile baraza la watenda maovu ambalo tumelisoma katika Zaburi sura ya 64. Kumbuka, monitoring spirit haifanyi kazi ikiwa peke yake, yenyewe imetumwa tu kutoka katika baraza la waliokaa ili wapate kuituma. Kwa hivyo ikiwa imepigwa giza, haiwezi kurudi kwenye baraza, haina mwelekeo, na haiwezi kukufuatilia wewe, haina mwelekeo. Hawa watu wa baraza watashauriana, watatuma wajumbe wengine tena kuja kukumonita. Hapa ndipo mahala ambapo mtunga Zaburi ananena, Bwana, wameshauriana watu hawa katika baraza lao, wakasema shauri letu ni kamili, hakuna atakayelijua. Nao wamesema siri yao mioyoni mwao imekaa kwa umoja.
Unaomba nini? Kwamba Bwana, fanya maneno ya ndimi zao kufarakana, baraza hili lisiweze kuelewana lenyewe kwa lenyewe. Bwana, tawanya baraza hili wakati wowote wanapokutanika. Acha malaika wako waviziaji wakutane katika mahala pa makutano yao, wawavizie na kuwatawanya. Ndivyo Bwana anavyosema ya kwamba watakusanyika, watakujilia kwa njia moja ili watawanyike kwa njia saba. Na anasema ni shauri la Bwana tu litakalosimama, wala si shauri la watunga maovu. Anamaanisha nini hapa? Watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Na kwa sura hiyo wamekusanyika ili kusudi watawanywe. Haya ni maandiko, Mungu akayafikilize katika maisha yako. Nne, unafanya nini? Unafuta kile tunachokiita the evil projection. Mara nyingi kuna maisha ya mtu huwa yameratibishwa tayari, yamewekewa aina ya hizo satanic deposits ndani yako mwenyewe. Hiyo roho inaweza kuwa imeondoka na wajumbe wake hawakufuatilii, lakini kama ambavyo katika teknolojia ya sasa mtu anaweza kuwa ana simu mkononi na simu hii inawajulisha wengine kona yoyote mahala mtu huyu aliko. Ndivyo katika ulimwengu ule wa roho, satanic deposits huweza kuwa zimewekwa ndani yako. Kwa hiyo pamoja na kwamba umewatawanya, bado wanaweza kuwa na idea kwamba huyu yuko wapi, anafanya nini. Tunaomba maombi ya kucancel hizo evil deposits and evil projection ya yale ambayo adui aliyabashiri akijua kwamba mwisho yote utaenda ukavuviwe, ufanye maamuzi yale na uangamie mwenyewe. Na hatimaye unaomba maombi ya kuyarejesha maisha yako kwa Mungu ambaye yeye ndiye yote katika yote, na kila aina ya uvuvio wa shetani uwe umetoweka. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, napenda nianze nawe. Hivi punde nitaomba kwa juu ya kila mmoja kusimama kinyume na monitoring spirit, lakini nikupe fursa wewe ambaye moyo wako unasema unamhitaji Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, funika macho yako na uombe pamoja nami kwa kunena: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele. Wewe uwe Bwana na mimi niwe mtumishi wako. Wewe uwe Mungu na mimi niwe mtoto wako. Unioshe na kunitakasa kabisa kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu na kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi yangu nitakayokuwa nikiomba kwa ajili yako hivi punde, na maombi ninayodumu kuomba mbele za Mungu kwa ajili ya wote ambao maisha yao yanakabidhiwa kwa Bwana Yesu kwa sura hii. Kumbuka, kabla sijaomba na kila mmoja wetu, wewe ambaye unanifuatilia kupitia social medias, ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na Hebron Media kwa YouTube. Subscribe, like, comment, share. Acha yale yote unayoshare kwayo, share yako kutoka kwa Mungu ikathibitike katika maisha yako. Na unapotaka kufika ENCC Mji wa Bwana, tuko hapa Mbezi kwa Msuguli. Hapa unapoelekea barabara ya St. Anne, hapo utakutana na bango linalokuelekeza kwenda ENCC Mji wa Bwana. Kwa maelekezo, maombezi, ushauri, Yale yote yaliyo msaada wa kiroho utakaoyainua maisha yako na kukufungua. Tupigie, tutumie ujumbe nasi tutakujibu kwa hakika. Ni 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba nawe jioni hii ya leo. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, lihimidiwe, litukuzwe, liinuliwe jina lako takatifu. Wewe uliye yote katika yote, uwezaye yote na jawabu la yote. Acha hii iwe ni miongoni mwa siku ambazo umeifanya kuwa njema kabisa kwa ajili ya msikilizaji huyu wa nguvu katika neno. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, Bwana. Jawabu la ulimi linatoka kwako. Mpe e Bwana jawabu la ulimi, jawabu la ulimi, jawabu la ulimi. Mtenge kabisa na kila namna ya roho inayomonita maisha yake, kila namna ya roho inayofuatilia fuatilia. Mungu mwenye enzi yote, yoyote ya uganga na uchawi, yoyote ya manuizo, yoyote ya mwito wa kipepo katika madhabahu za uovu, yoyote yanayoachilia kazi zinazofanya maisha ya watu yafanye maamuzi mabaya, uvuvio wowote wa mtego wa shetani kuvunjwa na uvunjwe jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana, acha kama ilivyoandikwa, e Bwana, mapito yao yawe utelezi, njia zao ziwe giza, malaika wa Bwana awafuatie akiwatupa chini. Na tamka yaliyo uhuru, ukombozi, uzima, afya njema, kuinuliwa na kila kilicho sababu ya shangwe na ustawi kwa msikilizaji huyu. Mungu mwenye enzi yote, yale yote yatakayofanya apige kelele za shangwe na shuhuda zenye kukutukuza, apatiwe, apatiwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Hadi Ijumaa ijayo katika muda na majira kama haya, tutakapokuwa tunakutana tena katika nguvu katika neno. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.